Yesu asifiwe sana. Pungiane mkono namna hii, upendo wa Bwana na furaha. Niangalie vidole vyangu. Yaani punga mkono wako yani na vidole vinaongea. Haleluya. Hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Si macho yako, lakini kwenye macho ya Roho unayaona maelfu. Haleluya. Jina la Bwana. Nauliza maswali ambayo mara nyingi hayana majibu, na hata kama tunayasoma kwenye Biblia hatuna majibu nayo ya kutosheleza. Lakini kama tungeona kama inavyostahili sisi kuona, kuna vitu vingi tungekomboa wakati pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mafundisho ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alitupa na aliwafundisha wanafunzi mpaka leo. Ukikaa, mimi nazunguka sana, nazunguka kwenye ulimwengu, nakutana na wachungaji, nakutana na walimu, nakutana na wainjilisti, nakutana na mitume, nakutana na maaskofu, nakutana na watu mbalimbali. Ukiuliza maswali, unajua ni wapi unapata majibu, ni wapi tumekwama. Amen. Ili kanisa hili liweze kusonga, lazima uwe na ufahamu mzuri wa kile Yesu akisema, uelewe kama anachomaanisha. Mara nyingi Yesu anaposema kitu, kuna namna sisi tunatafsiri tunavyojua sisi na tunavyotaka. Baada ya kutafuta kwa unyenyekevu, nini maana Yesu anamaanisha hapa? Na tukijifunza kwa mfumo huo, hivi hapa Yesu alikuwa anamaanisha nini? Na tukaelewa maana Yesu alikuwa anamaanisha, kuna mambo yataenda kwa kasi. Jina la Bwana libarikiwe. Okay. Haya ni maneno ambayo tutaulizana. Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6. Kwanza mstari wa 26. Mathayo sura ya 6 mstari wa 26. Biblia inasema, tuko hapa. Tuko hapa. Tufungue chap chap Biblia zetu. Mathayo sura ya 6 kuanzia mstari wa 26. Tusome hicho kipengele. Paragrafu hiyo imejitenga. Tutasoma 1 2 3 twende. Baba yenu wa mbinguni walisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo wa hayo? Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Sasa angalia mstari wa 31. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 31 unasemaje? Msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Okay. Turudie tena 32. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Tukome hapo kidogo. Kwa maana hayo yote, alipokuwa anazungumzia neno mataifa, alikuwa anazungumzia Watu wasiomjua Mungu, yani wapagani. Alikuwa anazungumza hata wapagani wanatafuta haya, watu wasiomcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wasiomjua Mungu. Lakini anasema kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Baba wa mbinguni anajua haya ni mambo ya muhimu. Mungu anajua haya yote mataifa yanayotafuta. Baba wa mbinguni anajua kwamba haya ni ya muhimu kwa kila mtu, na ana mpango juu ya kila kitu, juu ya hivi vitu. Naomba unisikilize vizuri. Usiponielewa ni ngumu, utakaa kwenye danadana. Tutakaa kwenye danadana. Yesu anatupa hekima. Yesu anatupa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Baba mbinguni anajua kwamba hayo yote mnayahitaji, hata kabla hujaanza kuyawaza. Mungu ni wa ajabu sana, ni wa ajabu mno. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mstari wa 13 wa 33, anasema huo mstari tusome. Moja, mbili, tatu, twende. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Naomba tu, kuna watu hawa sasa huu mstari haueleweki. Sio kwamba hawa watu hawataki kutii, hawauelewi. Jina la Bwana libarikiwe. Na mimi naomba niulize swali. Huu mstari unamaanisha nini? Kwa Mungu anaposema bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Nyumba utazidishiwa, mavazi utazidishiwa, fedha utazidishiwa, yale yote ambayo watu wanasumbuka utazidishiwa. Hayo Mungu ameyatoa ni mazidisho. Hata yani hayo utazidishiwa, lakini tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Nini maana ya kutafuta ufalme wa Mungu na haki ya Mungu? Nini maana yake? General.
Yaani usifungwe na kazi yoyote ya ulimwengu kuhangaika nayo. Uwe huru kwamba mimi ni mtoto wa fulani, kama tulivyo na watoto sisi pia, kwamba mtoto anapojua wewe upo, utakuta anacheza, anafurahi, hana mambo mengi.
Kwanza maanake kipaumbele chako kikubwa kiwe ni mambo ya kiroho kwa Mungu, na ukishapata hayo sasa mengine atakuzidishia mwenyewe.
Okay, mwingine.
Ni kuacha hayo yote, kumtegemea yeye na kufuata sheria yake, maana kutii neno lake, ndipo aweze kukuzidishia kufuata neno lake linavyosema katika neno la Mungu. Kama akizuia hivi, usifanye hivi, usipite hivi, ndipo hayo yote ataachilia kwako.
Tafuta ufalme wa mbinguni ni kuvaa silaha ya utayari katika kila jambo la kimungu ili aweze kukufanikisha katika hatua zote za kimwili.
Unaona, ni majibu tunajibu, ni majibu tunajibu, na majibu tunajibu. Ni vizuri na hatuko mbali na ukweli wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatujajibu inavyotakiwa. Vijana siku hizi wanamsemo, wanasema tunajitafuta. Sio vibaya kujitafuta, lakini nawaambia jitafuteni mpaka mjipate. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho Yesu alikuwa anamaanisha? Maana kama Yesu amesema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na haya mambo mengine yote. Unajua watumishi wa Mungu, Bishop, Ni very serious. Yesu akikwambia tafuta kwanza ufalme. Sasa anachokwambia kitafute ukielewe. Maana yake nini? Matokeo yake nini? Utatafuta haya ambayo amesema mengineyo, haya mengine utazidishwa. Wengi tumeangukia kwenye kutafuta mazidisho badala ya kutafuta kile ambacho Yesu anasema tafuta kwanza hiki. Hicho alichosema tafuteni kwanza hiki, hatukijui. Kwa hiyo ni mtego. Mtu akwambia tafuta kwanza. Mtu akwambia tafuta kwanza. Okay, wewe unatokea Nyarugusu. Tafuta kwanza dhahabu, alafu utapata pesa. Si unaelewa? Na watu si wanafunikwa na vifusi humo. Tafuta dhahabu kwanza, alafu baadaye utapata pesa. Si sentensi imenyooka. Kwa hiyo anajua ni kufa na kupona, dhahabu ipatikane. Akishaipata pesa hii hapa. Kwa hiyo ni sentensi inaeleweka. Lakini hii ya Yesu haieleweki. Tunaijaribu kuitafutia, yani tunatafutana. Tunaitafutia. Nafikiri. Sasa hatutaki kufikiri. Tunatakiwa tujue. Yesu akasema mtaijua kweli na kweli itaweka huru. Tunatakiwa tuende straight, tujue maana ya kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Na haya mambo mengine amesema yatazidishwa. Ina maana wanaopata ufalme wa Mungu kujua hilo, ndio unaweza ukawaona wana flow, yani wana mazidisho, wana mazidisho. Yani unaweza ukashangaa, jamaa vipi? Mazidisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akasema nyumba, magari, mavazi, fedha, hivyo vyote utazidishiwa, lakini tafuta kitu ambacho ufalme wa Mungu. Sasa kutafuta ufalme wa Mungu ni nini? Na haki yake ni nini? Naomba twende watumishi wa Mungu. Haya yanatuhusu sisi, yanawahusu wale wote waliookolewa. Sasa mimi na wewe tusipopata maana halisia, hawa tunaowaongoza ndio struggle inakuwa kubwa. Yaani wanajitahidi. Sasa niende kwa kiurahisi tu. Maana ya kutafuta ufalme wa Mungu, maana yake ukishaokolewa, maana wanaotafuta ufalme wa Mungu sio wale watu ambao hawajaokoka. Ni watu ambao wameokoka, wako ndani ya Yesu, wako katika ufalme wa Mungu. Tafuteni sasa. Yaani uko ndani ya ufalme, Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Unaona hapo sasa? Yaani uko ndani ya ufalme, Yesu anasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mambo mengine utazidishiwa. Maana yake ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ya kutafuta ufalme, maana yake ni hii: tafuta kile kitu ambacho Yesu alisababisha akakuokoa. Maana ya kutafuta ufalme wa Mungu ni hii: tafuta sababu ya kuokolewa kwako. Ndio kujitafuta kwenyewe. Vijana wanasema tunajitafuta. Tafuta, wewe umeokoka ndio. Yesu alikuokoa kwa sababu ipi? Ugundue, huko ni kugundua sababu ya kuchaguliwa kwako, sababu ya kuokolewa kwako. Kwa nini uliokolewa? Yesu hajakuokoa. Hapa nikiuliza nimeokoka ili niende mbinguni, ndio majibu. Nimeokoka nisamehewe dhambi. Nimeokoka. Ungeokolewa uende mbinguni, Yesu angekuokoa siku hiyo, anakukata kichwa unaenda mbinguni. Kakuokoa kakuacha hapa. Na anasema Baba, siombi wapeleke mbinguni, naomba uwalinde na yule mwovu. Umeokolewa, unalindwa. Kwa ajili ya nini? Ujue kusudi la kulindwa kwako, Na ujue kusudi hata Mungu atakapoanza kuachilia baraka juu yako, ujue kwa nini anakubariki. Hakubariki ujenge sijui nyumba, ujenge manyumba, uwe sijui na gari fulani, sijui uwe na nini, sijui upande mandege, sijui nini. No! Kusudi lake ni nini? Mungu akikupa gari ana sababu, akikupa nyumba ana sababu, akikupa jengo la kanisa ana sababu, akikupa mke ana sababu, akikupa watoto ana sababu, akikupa kila kitu anachokupa ana sababu. Usipojua sababu ya Mungu kukupa hicho kitu nyuma, ndio sasa ukengeufu. Sababu ya Mungu kukuokoa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio inakuja kwenye Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari Warumi 8:28. Biblia inasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8:28. Biblia inasemaje? Twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Are you there? Huu mstari wa 28 Mungu anasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Kuna kusudi la Mungu kukuita wewe kwenye wokovu. There is a purpose. Na sio wewe tu, kila mtu kanisani, kila aliyeokolewa Mungu alimuita kwa kusudi. Sasa hilo kusudi mtu asipolijua ndio anabaki kwenye neema ya wokovu kwa kuhangaika, kwa sababu hatimizi kila alichoitiwa. Utalipwaje mshahara wakati haufanyi kile ambacho uliitiwa? Yesu akasema, tafuta kile nilichokuitia, kitafute. Inawezekana usinielewe, lakini utanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 13. Wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti kwa Mungu, yani tunatakiwa tu, yani tupate neema ya kuelewa kitu, kukielewa, yani kujua hiyo. Yani tunaposema wito ni kuitwa. Sasa wito, kuna watu wito ni kuitwa, yani hiki ndicho ulichoitiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila mtakatifu wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu ameitwa. Kuokolewa ni kuitwa. Sasa ameitwa kwa ajili ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Okay, tuangalie Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome. Moja vita twende. Na huko Antiokia katika kanisa lilikuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkrene, na Manaheni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Kwa hiyo walikuwa wameokoka, Wanafanya haya, wanafanya hili. Mungu akasema no, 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 no. Hawa sio hiki nilichowaitia. Inawezekana walikuwa wanatoa unabii hapa, wanafanya kazi ya Mungu, lakini Mungu anasema hiki sicho nilichowaitia. Na hii sio kwa habari ya Paulo na Sauli na Barnaba tu. Unakaa kanisani, mtu anakaa kanisani, hawe ni mtumishi, lakini find out, tafuta hiki ndicho ulichoitiwa, hiki yani, kwa lugha nyingine, uliumbwa na Mungu kwa ajili ya hiki, au kwa lugha nyingine, uliletwa duniani kwa ajili ya hiki. Mungu alivyokuwa anamwambia Yeremia, nalikujua kabla ya kuingia tumboni mwa mama yako na kabla ya kutoka nalikutakasa kwa ajili ya hiki. Kwa hiyo kusudi la Mungu halianzi wewe unapokuwa umezaliwa duniani, au unapokuwa umekuja hapa chuoni, au unapokuwa umeokoka. No, kusudi liko kusudi la umilele. Mungu anasema litafute. Na Mungu kama anasema ulitafute, ukijiweka kwenye namna ya kusema, mimi nilimwambia Mungu, nilimwomba Mungu baada ya kuokolewa kwangu, nilishangaa maana kati ya ndugu zangu mimi ndio mdogo kuliko wote. Mimi ndio nilikuwa niko sekondari, wengine walikuwa wameshamaliza vyuo vikuu, wameshamaliza. Nikajiuliza, hao wengine wamesoma, wamefanya nini? Mungu, kwa nini mimi unijie mimi usiwaendee wale? Mimi bado ni tegemezi, nategemea kila kitu. Mimi sielewi Mungu, kwa nini umenijia? Kwa nini mimi? Usipokuwa na kwa nini hautakaa. Kusudi la Mungu. Anasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao katika kuwapatia mema, sio mabaya, katika kuwapatia mema wale aliowaita kwa kusudi lake. Unaliishi kusudi la Mungu? Je, umelijua? Na ni wangapi kanisani? Natakiwa wewe ulijue, alafu ujitafuta. Mungu anasema tafuta kwanza kusudi la kuitwa kwako, na ukishalijua kusudi utalitumikia kusudi. Mimi hapa niko hapo natumikia kusudi la Mungu, sijuti. Nimelitafuta, nimelipata, nimejipata mwenyewe, ninaliishi. Na familia inafurahia kwa sababu ukitembea kwenye kusudi la Mungu, hata ulionao kwenye familia. Haya usiyaone yaliyomtokea Yona. Mungu anamwambia nenda Ninawi, ya anaenda Tarshishi. Unataabika na watu wanataabika kwa sababu hauko kwenye kusudi la kimungu.
Yes.
Meli inateseka, gharika inainuka, vyombo vinataabika, mali zinaangamia, na kila kitu kiko kwenye hali ambayo kwa sababu hakiko kwenye kusudi. Kuna vitu ambavyo tuna struggle. Wengine anafikiri kwamba yani mimi naomba, hata leo nimeamka saa 9 saa ngapi, kabla ya saa 9 niko kwenye maombi napenda, lakini kuna mtu anaweza akasema hapa mimi nafunga 40 kavu na nini. Utafunga ndio, ni kusudi la Mungu. Tafuta kwanza mapenzi yake. Kusudi la Mungu. Na wafundishe watu. Ukijifunza wewe unafundisha na watu kanisani.
Amen.
Hatukuumbwa kustruggle. Yani Yesu akasema, asema nira yangu, asema Yesu alizungumza maneno haya, sio kama tunayaelewa, lakini lazima tuyaelewe.
Amen. Amen. Amina.
Wokovu sio mzigo wala sio mateso.
Amina.
Mtu mwingine anakupa salamu, pole na kazi ya Mungu, pole na pole, pole kwa msiba. Hii kazi ya Mungu sio pole. Bwana Yesu asifiwe. Nahubiri Injili. Watu walikuwa wanaenda jehanamu kwenye mateso ya milele. Neema ya Mungu nawapelekea na watoa kwenye mateso ya milele na wapa raha ya milele. Hapo naniambia pole. Pole. Hakuna mtu mwingine ananipigia simu. Mtumishi wa Mungu, pole bwana, pole kwa kazi ya Mungu, pole kwa majukumu, pole. Akanipa pole kama tano. Nikamwambia pole za nini ndugu yangu? Niambie hongera. Mimi huku niko nafanya watu na watoa kwenye mateso na waingiza kwenye raha.
Na wafungua vipofu macho wanaona, viziwi wanasikia. Niambie, hongera mtumishi wa Mungu kwa kazi njema. Haya, wewe wakupe pole. Mimi usinipe hivi. Bwana Yesu sasa. Hongera mtumishi wa Mungu. Hongera kwa kazi ya Bwana. Haleluya. Hongera mtumishi wa Bwana. Hongera kwa kutangaza ufalme wa Mungu. Arusha yote, Manyara yote inaokolewa. Hongera mtumishi wa Mungu. Haleluya. Nitafute. Yesu akatuambia maneno haya. Mathayo 11. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 11. Mathayo 11. Ndio faida ya watumishi wa Mungu kuomba. Hii ndio faida ya kuomba. Kuomba ni kutafuta kile ambacho kiko kwenye mapenzi ya Mungu. Angalia Mathayo. Oh my God. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo 11 mstari wa kwanza 25. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko pamoja? Naomba mambo haya yawe wazi kwako na yawe wazi kwangu. Biblia inasema, tusome kwa pamoja. 1 2 3 twende. Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Unajua maneno haya Yesu alisema hii maombi haya ni wakati ukija kuiunganisha vizuri ni kwenye ile Luka sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 17 walipokwenda wakatoa mapepo, wanamrudishia taarifa, Bwana, kwa jina lako mapepo yani hii ndio ilikuwa ni furaha ya Yesu. Anaanza kuomba kwenye Luka, ndio unaweza ukaunganisha ukajua. Amen. Akasema, Bwana, umewafunulia, umewaficha mambo haya wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Amen. Mstari wa 27, endelea. Bwana, 26, 1 2 3 twende. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Amen. Naomba mwana wa Mungu akufunulie haya. Maana anapenda akufunulie mambo haya ambayo tunayaongea hapa. Yeyote yule ambaye mwana apenda kumfunulia, anamfunulia. Na naomba asubuhi ya leo Bwana akupe kufunuliwa haya. Angalia mstari wa 29. 29, 1 2 3 twende. 28. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Amen. Kuna mizigo mingi. Yesu anasema njoo. Kuna mizigo mingi hapa duniani. Unajua Yesu alikuja kutuonyesha, tukijua makusudi ya Mungu, tutakuwa maisha yetu hapa duniani tutakuwa kama alivyotembea Yesu. Kama Yesu alivyotembea, yani mambo yote juu ya mavazi, juu ya uchumi, juu ya maisha, juu ya nini, kama Yesu alivyokuwa anaishi ndivyo. Yesu akasema, ngoja uangalie kitu hiki. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa hapa sisi tunafikiria wokovu tu. No, litafute kusudi la Mungu. Kuna pumziko la kweli katika kusudi la Mungu. Angalia mstari wa 29. 29. Anasema 1 2 3 twende. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Asema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Yesu alitafuta siku zote kujua, kutafuta kile ambacho Mungu alikuwa amekitaka.
Mapenzi ya Mungu. Mungu anataka nini? Mungu nataka nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na niwaambie watumishi wa Mungu, kadri mtu tunavyokuwa tumeokolewa, hilo mlijue, tunavyokuwa tumeokolewa, mwanzo wetu tunaendelea kwenye utumishi, tunaendelea kwenye utumishi, tunaendelea kwenye utumishi. Ndivyo wakati mwingine inakuwepo na hatari ya kuanza kutoka. Unawezekana wakati mwingine ukajua mapenzi ya Mungu. Kwa kadri siku zinavyoenda, kuna vitu vingi vinakuwa. Kuna vitu vingi vinakuwa. Unapata marafiki wengi, unapata nini? Mambo mengi yanakuja. Inawezekana hata kipato kikaongezeka. Inawezekana mambo, yani mambo ukaanza kuongozwa kama sasa unavyofikiria, unavyoona. Na ile sala ya Baba yetu ni ya muhimu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike. Na kuna neno anasema usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kuokolewa na yule mwovu ni kufanya yale ambayo yani mwovu anaweza yani akakushawishi ukaanza kufanya vitu ambavyo wewe unaona kwa sababu viko katika uwezo wako, unaweza ukavifanya. Sijui utanielewa. Makusudi ya Mungu, kusudi uliloitiwa ni jambo ambalo inabidi wakati mwingine Yesu anauita mlango mwembamba, njia nyembamba, sio pana. Mungu amekuitia kujua, kutafuta, kujua na kuwa na focus. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuomba. Yesu akatuambia hapa, Yesu akatuambia jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Yesu mwanzo mwisho aliyatafuta mapenzi ya Baba, mwanzo mwisho. Hata wakati mwingine ilikuwa nyakati ngumu, akasema Baba, kikombe hiki kiniepuke, lakini akajitia nguvu. Sasa Baba, si kama nitakavyo, bali kama wewe utakavyo, mapenzi yako, kusudi lako litimie. Mapenzi ya Mungu. Kanisani watu wanaokoka. Na Yesu akatuambia, alitupa onyo, akasema wafanyao mapenzi ya Baba. Sasa ni wangapi wamejitia kwenye nidhamu kwamba nitafute kile Mungu alichoniitia na nikifanye. Ni wangapi? Nikifanye, nikikamilishe. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haya mambo mengine yote mtazidisha. Ukia mazidisho, wanatafuta mazidisho kwa nguvu. Lakini ukitafuta kile ambacho Mungu alikuitia na ukakiishi, haya mambo mengine Yesu hazungumzi ni neno tu. Na wewe kama mtumishi tuko hapa tuombe. Jitiishe katika neema ya Mungu. Litafute na ulijue kusudi la Mungu kukuleta duniani, la kukuokoa. Litumikie. Biblia inasema Daudi katika siku zake alitumikia Shauli. Alipomaliza kulitumikia Shauli aliloitiwa duniani, akalala na babaze. Leo hii Yerusalemu unaitwa mji wa Daudi. Alipigana, Mungu alijua anamtengenezea. Ilikuwa ni kusudi la Mungu. Lakini alipotaka kujenga hekalu, naona sasa tunavyo kama sisi, hapo ndio palipo na mtego. Sasa Daudi ameshakuwa na fedha, amekuwa na dhahabu. Mwambia Nathan, Mungu hawezi kukaa namna hii, nyumba ya Mungu inakaa hivi. Nataka nitengeneze Paris. Sasa ni mangapi sisi umeshaamua kama Daudi, nataka nitengeneze Paris. Alafu Mungu anakaa kimya asikutumie Nathan. Kwamba subiri, hii sio kusudi lako. Yuko mwingine anayekuja. Nani? Suleimani ndiye atafanya hivi. Sasa ni mangapi kama sio neema ya kukaa kwenye maombi na kusikiliza? Ni mangapi ambayo tunafanya ambayo hayako kwenye kusudi la Mungu?
Lakini machoni petu ni mazuri na machoni pa watu yanaonekana ni hali ya juu. Si kama unanielewa? Unaelewa? Seek, tafuta. Na kila ambacho Mungu anakupa kitakupa amani, kitakupa furaha, wala kitakupa kiburi. Ukiona vitu vinavyoangusha watumishi na kuwaletea hali ya majeraha na nini, ni kwa sababu mtu anatafuta vya kwake. Lakini vingekuwa ni kwa ajili ya Bwana, wala havikusumbui. Mwingine anasema alikuwa anafanya hii kazi ya Bwana kubwa mpaka pressure ikainuka akazimia. Hivi kweli Bwana akakupa hiyo kazi? Hiyo ni ya Bwana, ni ya kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Tumwombe Mungu atupe hekima. Tafuta kile ambacho Mungu kweli kimetoka kwa Mungu, ni mawazo ya Mungu na ni nia ya Mungu. Kiwekee nguvu zako zote na neema ya Mungu itakuwepo. Utaona una kila kitu. Nasema jifunzeni kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha. Kile ambacho tunakifanya kinakupa raha moyoni. Je, kile ambacho tunakifanya kinakusogeza karibu na Bwana? Kile ambacho tunakifanya kinakupa amani ya moyoni? Kile ambacho kinakufanya kinaleta utukufu na baraka kwenye familia yako? Kwa sababu kuna vitu vingine, yani hata ndoa haina amani, hata familia haina amani, hata watoto hawana amani, kanisa tunalolichunga halina amani. Sasa hivi vimetoka kwa Bwana au vimekuja kututabisha? Tusimame. Hili ambalo ninasonga nalo ndio moyo wako, ndio mapenzi yako, na neema ya Mungu itakuwa juu ya kila mmoja wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna siku nakumbuka, kama sio mwaka jana, ni mwaka juzi, kuna kitu kilinijia nikasikia kama kinataka kunitoa roho. Nikasema sasa kinanitoa roho, iye ni mimi niende wapi? Nikajua wewe ni adui. Hakuna baraka ya Mungu yoyote ambayo inataka hivi inakuja kama jambo linakutoa roho. Lazima ukae chini na kutathmini. Na katika maombi Mungu atakupa hekima. Na niliponyamaza kimya, nikatulia kimya, kumbe kuna baraka ilikuwa mbele yangu ambayo yani haikutakiwa yani hata kuwaza. Nikasema hautakaa unitoe roho kwa jambo lolote. Nikajituliza katika Bwana. Nilipojituliza katika Bwana, shetani akajua do, huu mtego umeondoka. Yeye habaki, anakaa kimya. Ataleta lingine kwa staili yake. Ladha zote. Kwamba hili ni la adui. Unajiepusha kwenye mitego hiyo. Tafuta kusudio la Mungu. Tafuta mapenzi ya Mungu. Na hayo mambo mengine yote tutazidisha. Haya sio maneno ya kukutia moyo. Haya ni maneno ya maisha. Utayaona, Yesu atalithibitisha neno hilo kwako. Kila kitu. Kila kitu. Watu watahangaika kwa akili zao mpaka mishipa ya akili inapasuka. Wanapatwa nini? Wana paralyze. Lakini wewe hautaparalyze kwa hayo. Kwa sababu Mungu atakuongoza katika njia ya amani. Inua mikono yako mshukuru. Shukuru Bwana. Asante Mungu. Ubarikiwe. Asante Mungu kwa amani, asante Mungu kwa rehema. Naomba kwa kila mmoja wetu, watu kila anayekutafuta anakuona. Naomba neema yako ikawe juu ya maaskofu, juu ya wachungaji, juu ya walimu, juu ya mitume, juu ya manabii, juu ya wainjilisti, juu ya viongozi hawa. Umesema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yangu, na hayo mambo mengine yote mtazidishiwa. Wewe Yesu ndio unayezidisha. Umetuitia mazidisho yatakuwepo. Sisi hata Mungu tutafute mapenzi yako na makusudi yako makamilifu kwa Baba, ninaomba kwa neema ya Mungu kila mmoja Yesu. Amen.